Mtazamaji wa Global TV, na ripoti nikiwa wilaya Hanang mkoa wa Manyara, ambako wiki ya maendeleo katika wilaya Hanang ambayo imeanzishwa na mkuu wa wilaya Janet Mayanja. Ni kubwa zaidi ni namna ambavyo mashabiki wa klabu ya Yanga walivyoweza kuguswa na kuweza kuwasilisha sehemu ya mchango wao katika wiki hii. Lakini shuhudia mbwembwe na namna ambavyo mashabiki wa Yanga walivyoingia katika viwanja vya ofisi za mkuu wa wilaya hapa wilaya ya Hanang, ambapo wamekuja kukabidhi sehemu ya mchango wao katika wiki hii.
Asante. Mashabiki watateseka sana. Watateseka sana.
Mwaka wao
watapata tabu sana.
Yaani mwaka ni hivi.
Jamani. Watapata tabu sana.
Mwaka huu watapata tabu sana.
Moja. Twende, weka weka
Hiyo.
1 2 3.
Jina langu naitwa Masaga Shushuda. Kwanza nipende tu kumshukuru DC kwa kutoa wazo hilo, kwa sababu sio viongozi wamepita wengi, lakini kuna viongozi ambao wanaweza kuona kwamba wanapokutana na tatizo wanatafuta fursa. Kwa hiyo alipokuja wilaya ya Hanang akaona moja ya matatizo tulionayo ni swala zima la maendeleo, hasa ujenzi wa madarasa na maabara katika shule. Akaona sasa kama hilo ni tatizo, akatafuta fursa. Fursa nini sasa? Kupata rasilimali ambazo zitaweza kufanya hizo kazi. Na hizo ni nini? Ni pamoja na vifaa, na yeye hakutaka lazima upate hela. Unaleta vifaa, unaleta nini, mradi kile tu ambacho tumelenga tuweze kutekeleza. Na labda nitoe taarifa kwa sababu wana michezo ni wengi, na hiyo ni mwanzo, kwa sababu sisi ni wakilishi tu wa timu yenyewe ya Yanga ya wananchi, lakini kuna watu wengi, na hata hivyo bado hatujafika, na wengine bado wanaendelea kutoa. Kwa hiyo tutaendelea, hii ni leo ni mwanzo, lakini tutaendelea kutoa kila tunavyopata ili kuwasilisha. Labda wana michezo wote, kwa nini tumeguswa? Tumeguswa kwa sababu sisi pia ni sehemu ya jamii hii ambayo imepata madhara haya. Kama ni watoto tunao ambao wako shuleni na wanapata matatizo katika madarasa na madarasa, na hata wengine wanatoa madawati. Inaweza kutoka kwamba kuna madarasa pungufu, watoto wetu wenyewe wanaguswa. Kwa wanapoguswa watoto wetu, ni sisi wazazi wenyewe tunaguswa. Sasa unapopata mtu anayekushika mkono kama mzazi, kama mwananchi na kama kiongozi, basi unakwamba unashirikisha wote. Kwa hata sisi wengine mstaafu tuko vijijini, lakini kwa sababu tuko na wananchi, kwa hiyo tunahakikisha tunaungana pamoja kuja kusaidia.
Kwa majina naitwa Edwin Daniel, ni katibu wa tawi la Yanga Hanang. Leo tumeanza, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameanzisha kitu ambacho ni chema sana. Kama mnavyofahamu, Yanga ni timu ya wananchi, ni timu inayopenda maendeleo, ni timu yenye historia kwenye taifa hili. Kwa hiyo tunaungana na mkuu wa wilaya pamoja na wadau wengine kuhakikisha kwamba tunasogeza gurudumu la maendeleo wilaya ya Hanang. Kwa hiyo kama wana Yanga tumesukumwa kuchangia hiki ambacho tumeleta siku ya leo, lakini hii ni sehemu ya kwanza. Kuna sehemu ya pili ambayo itakuwa ni kubwa zaidi, ambayo itajumuisha wanayanga wa Hanang wote ambao wako nje ya wilaya ya Hanang. Kwa hiyo kama timu ya Yanga, kama mnavyofahamu, kwa wakati huu tuko kwenye wakati mzuri sana. Hivyo si vibaya tukaendelea kuungana na juhudi za serikali katika kuleta maendeleo, hasa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Janet Mayanja ambaye ametuongoza kuhakikisha kwamba tunapata wiki hii nzuri kabisa. Kwa hiyo kama wananchi tumeona ni vema kushiriki wiki hii kikamilifu. Huu ni mwanzo.
Kwa jina naitwa Janet Mayanja, ni mkuu wa wilaya ya Hanang. Kwenye wilaya yetu tuna wiki ya maendeleo ambayo imeanza tarehe 1 mpaka tarehe 5 mwezi wa 11. Pia itahitimishwa tarehe 5 na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere. Na kama tunavyoona tumeanza kupokea baadhi ya wadau wameanza kuleta vifaa katika kushiriki kikamilifu katika wiki ya maendeleo, na sasa tumewapokea mashabiki wa timu ya Yanga ambao wameweza kuja kuungana na kuunga jitihada za serikali kwa kutuletea mifuko ya simenti. Mimi nawashukuru sana, lakini pia naomba klabu zingine za michezo ziweze kushirikiana na sisi katika wiki hii ya maendeleo ili kuhakikisha kwamba maendeleo ya Hanang yanaweza kusonga mbele.
1 2 3.
Nikiripoti kutoka hapa katika wilaya ya Hanang, ofisi za mkuu wa wilaya ya Hanang. Mimi naitwa Marcel Lazaro wa Global TV. Endelea kuwa pamoja na Global TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha kwamba umesubscribe alama nyekundu chini ya video hii.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Uzalendo ni kupenda kutumia vitu vya nyumbani, na sisi tunajipa jukumu la kukuonesha viwanda mbalimbali hapa nchini Tanzania ambavyo vinafanya kazi kubwa kabisa ya uzalishaji wa bidhaa. Leo tupo maeneo ya Igingilanyi ambapo hapa unaanzia uzalishaji wa maziwa ya Asas. Bila shaka umewahi kuyasikia au umewahi kuyatumia maziwa bora kabisa yanayozalishwa hapa nchini Tanzania na wazalishaji wa ndani wazalendo kabisa hawa.
Naitwa Abdul Twalib Ali kutoka Asas. Natumia bidhaa za Tanzania. Nunua bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane maonyesho ya viwanda na biashara Disemba mwaka huu. Asanteni sana.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.